Hello watu wangu, mko aje? Mnaendeleaje? Hope mko fine. Mimi niko fine hapa. Ni muda mwingi hatujaonana, ila mimi hapa nimerudi, na si eti nimekuwa na kazi mingi, ni kwa sababu tu ya karoho kengine kabaya kaliniingia, karoho ka uzembe, laziness. Laziness, laziness, laziness. Nasema leo natengeneza video, karoho kanakuja ndani yangu kananiambia no, utatengeneza kesho. Kesho inafika, no, kesho kutwa. So imekuwa kesho, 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 na kesho kumbe haifikangi. But leo nimeamua kutengeneza video. Hata watu walikuwa wanauliza kwani analyzers wa Senior Dave walienda wapi? Amebaki Uncle Simeon peke yake. Now I'm back, I'm here, I'm back. Nimekuwa nikiwatch tu but sikuwa natengeneza video. But leo wacha nitengeneze video pale ambapo tumefikia. Yale ya nyuma nyinyi mlijionea wenyewe vile kulienda. So tuko hapa kwa OCPD na ninashangaa kwani serikali ya Kenya wanafanyaje kazi? Badala ya serikali ilinde wananchi, badala ya serikali ijali maslahi ya wananchi, kumbe serikali ndio unapata inatoa uhai watu, ndio unapata hizi mafigo, unasikia figo harvesting hizi, unapata serikali ndio inafanya nini? Inahusika. OCPD mzima, kama mmewatch hiyo video ya Senior Dave, huyo OCPD kama ni wa area yenu, Sambaza ujumbe kwa watu. Kama umemuona hapo kwa screen na ni wa area, analinda hiyo area yenu, ile police station unajua iko hapo kwa area yenu, sambaza ujumbe, ita watu wajionee video. OCPD having 28 kids in containers, my friend, it's not a joke. Na hawa ni wauaji, hawa ni wauaji. OCPD anachukua tu mwanamke live on camera, anamweka dawa, analala na yeye live on camera. Juu wao wako na powers, eh? Wao ndio serikali. Kwani tunaishi maisha gani haya? And Senior Dave, saa hii mtu akikuita eti kuja usurprise bwana yangu, eti oh, kuja ni unipeleke kwa boyfriend, wacha. Nani alikuwa anajua huyu mwanamke mnyamavu huyu mwenye anaangalia very innocent, mwanamke mwenye hata si wa maneno mingi, nani angejua kumbe ni mama OCPD amefanya setup? Na mimi nilikuwa najiuliza, kwani siku hizi mwanamke anaoa mwanaume na anapeleka kwao? Yaani mwanamke ndiye unaoa na unaweka kwenu. Hapo ndio nilianza kuonea red flags. And then mama mzima unafunza mtoto mdogo ukora. Enda sema hivi, maana watoto wakisema kitu hata kotini, mtoto akipelekwa mahali aseme kitu, wanaamini mtoto anasema ukweli. Hakuna siku utahepa yale mtoto anasema. Eh? Mwanamke mwenye akili introducing a small child kwa mauongo, kusema uongo mbele ya media. That's not good. Not good at all. So Senior Dave, before meet mtu, your security first. Jua unatembea na nani. Jua ni nani huyo unatembea na yeye unaenda kusaidia. Kitu ya kwanza, before hata muongee anything, sanitize. Sanitize that person. Ujue unatembea na nani. Na siku hizi watu wamekuwa wajanja. Mtu anatumia simu moja kuchat, wachat, wachat, anawacha ile. Alafu anakuja na ingine yenye haina kitu. But be keen, be keen, Senior Dave. Huyo OCPD ni Mungu wako mwenye unaombanga kila wakati ndiye alikuokoa. Mungu alikupa wisdom na unaitumia vizuri. Kama ile siku ungeshikwa na uende wakupeleke kwa OCPD, kai, na vile alikuwa amekupangia, Uingize mtu kikombe kwa haga. Unaingiza mtu mwanadamu kikombe kwa haga. Eh? After that wakuingiza kijiko. Okay. Huyu OCPD ni mnyama jamani. Yaani Senior Dave, nashukuru Mungu maana hukupatikana. Yale ungepitia kwa hiyo nyumba. Huyu jamaa hana huruma, take care. Huyu OCPD huyu ni muuaji. Senior Dave, take care. Watu sahii kuitaita tu Senior Dave, oh niko na shida hapa, kuja kuja. Stop. Mpaka vile mambo ya OCPD itaisha. Upate imenyamaza kabisa. Mlisahau hizo story. This is inhumanity. Inhumanity. Kai. Too sad. Hata ileti shangwe. Hata ileti shangwe. Haileti shangwe. So Senior Dave, mimi naweza kuambia tu take care. Hawa jamani wakikushika hivi. But mi najuanga ikiwa uliwekwa ndani ya maji na ukiwa ndani ya, walikuweka kwa gunia na wakakuweka ndani ya maji ukaishi pale na hukukufa. Ulitoka pale ukapelekwa usi na ukarudi kuwa mtu wa kawaida. Hauwezi kufa. Lakini hii ya OCPD, omba Mungu uhepe kila wakati. Kama ni Champe alidungwa Viagra ama sijui nasikia sijui kukumanga, ndio huyu akalala na huyu mwanamke. Mwanamke mwenyewe ako na ukimwi. Hatujui how is Champe's health. Hatujui Champe wetu ako infected. Kai. Yaani hii dunia siku hizi watu hawana utu. Siku hizi watu hawana utu. Sijui wameshajiuliza kama wangekuwa wao wanafanyiwa hizo vitendo wangefeel aje? So bad. So Senior Dave, take care. Huyo OCPD ni mnyama. Take care. Take care. So guys, bye bye. Stay tuned all the time.